That's how we bang, ladies and gentlemen, kupitia area code Moko to time kama hizi hapa kupitia mawimbi ya speakers za radio yako Dogo Sajenti. Tunaenda kama mazombi live in a house kupitia Gentalk na vitu kama hivyo. Kama unacheki YouTube right now au Instagram right now, just know kwetu
Wako.
Bana, show fulani vyenye energy na vitu kama hivyo. Unapokuwa unatembaga kwenye show, unatembaga na gang kama hivyo hapo?
Yeah, gang lazima.
Lazima.
Yeah.
Sasa si wanamani.
Oh, yeah?
Hawana man.
Wanamani huwezi kuimalizia bila gang.
Yeah.
Yeah, yani hakuna chino bila wale watu.
Lazima iwepo hiyo. Noma sana. Hivi kwa mfano Dogo Sajent, kwenye show kuna wasanii wawili, wewe na Dulla Makabila.
Yeah. Yeah. Yeah.
Utatamani nani aanze kupiga show? Na kwa nini?
Hata akitaka kumaliza blaza yeye tu mimi namsikia. Si unajua wao ndo mablaza bwana wauaji show.
Yeah.
Yeah, sisi wadogo bwana hatuwezi kuwa show.
No.
Nakubali. Bana, katika maisha yako yote kujitafuta, ushakulisikia jina la heshima Prince Dully Sykes, brother man.
Yeah.
Oh yeah?
Sana.
Brother yako huyo hapo, mpe mashavu yake.
Yeah.
Nakubali.
Oh.
Sana.
Anapokea blessing.
Mambo vipi? Safi. Kwa nini umemuuliza ile swali eti?
Anapokea blessing kwa mkuu.
No, nimemuuliza tu kwa sababu as msanii kuna kuwaga na vitu vingi sana kwenye stage. Kuna ile hali ya kuogopana, eh? Like yeye anaweza akawaza kwamba da akipanda bro vipi akinimaliza.
No, let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Let me tell you one thing. Katika maisha ya sanaa, maisha yenu nyinyi watangazaji,
Yeah.
mimi siwezi kukuweka wewe na mtangazaji ambaye tayari amefanya makubwa katika utangazaji.
Sure.
Yeah.
Sawa, wewe ni newcomer, wewe ndio kwanza unaingia na unafanya vizuri sasa hivi pengine, lakini siwezi kukufananisha wewe au wewe mimi siwezi kumfananisha Zuchu na Lady Jaydee.
You're right.
Yeah.
Eti nikasema Lady Jaydee na Zuchu nani na Lady Jaydee tayari ni Lady Jaydee.
Sure.
Dulla Makabila ni Dulla Makabila. Nafikiri huyu amekuja anafanya vizuri sasa hivi, mimi nimeshamsikia, nishamuona.
Yeah.
Leo nafikiri ndo namuona kabisa hivi.
Yeah.
Yeah.
Lakini pengine huyu ameanza kufanya kazi yake, anamwangalia Dulla.
Dulla Makabila.
Na ndio maana amekujibu vizuri. Mimi nimependa alivyokujibu kwa sababu wewe ulikuwa unategemea jibu lingine kabisa ili kipindi kitrend.
Mimi pia nimependa sana. No. No, nilikuwa natamani kujua kitu gani ambacho anaweza akanijibu.
Hawa madogo wana akili sana siku hizi, tofauti na sisi zamani. Wasanii wengi walikuwa mkiuliza maswala wanakurupuka kujibu vitu ambavyo baadaye vinaleta mtafaruku.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo dogo amepatia, amejibu vizuri, na next time usiulize tena swali kama hilo.
Sana. Nitajitahidi nisiulize, lakini
Nataka ujue ukubwa wa mtu na nini.
stage moja inaweza isipime ukubwa. Yaani si wasanii wenyewe wanaweza akapimana ukubwa kwenye stage.
Hapana, no, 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 no. Hapana. Kwenye stage mtu akianza, mtu akimaliza, yote ni sawa. Zamani mtu akimaliza alikuwa anataka kumaliza, lakini siku hizi tunapenda kuanza.
Yeah. Yeah.
Kama umalize shughuli yako ukafanya mambo mengine.
Mtu anaondoka. Sasa tulikuwa hatuna elimu hiyo kusema kwamba mtu ushapigwa mpunga wako, haijalishi kwamba umeanza, umemaliza, lakini ukianza unawahi kumaliza show mapema na unawahi kupumzika mapema. Kwa hiyo najua wewe umeuliza ili mradi, si unajua wewe ni entertainer.
Lakini sijauliza for bad. Yeah.
Kwa hiyo lazima ufanye kipindi chako kidogo uonekane.
Sasa swali la rudi kwako sasa Dully, sasa hebu umchanganulie sasa huyo. Kama lile ilikuwa sawa lakini hebu mchanganulie, mtie nane nane kwenye stage.
No, siku hizi tofauti na zamani.
Wa level yake tuseme.
Wa level yake.
Level yake si yule mwenzake, nani yule anaitwa?
Nani pattern au?
Ni pattern. Ndio level yake. Si amekuja pamoja.
Kwa hiyo ndo mtu ambaye anatakiwa wakae wote kwenye stage.
Haya, mchape swali sasa.
Ni sawa na mimi na TID.
Yeah.
Japo mimi nilianza miaka miwili, TID aka nani mwaka mmoja kama na nusu hivi. TID akaja, lakini ilikuwa ni sawa sawa mimi na TID. Na ndio maana tukapewa ushindani wa mimi na TID. Sawa sawa Diamond na Alikiba.
Yeah.
Japo Ali alianza kidogo muda, lakini Ali amekuja Diamond wanapimishwa hivyo.
Mm.
Yeah.
Tukizungumzia muziki tunakuzungumzia Dully Sykes when it comes to Bongo Flava, na mimi nafurahi sana kuona vijana wote ambao wanakuwepo kwenye muziki sasa hivi walibahatika kupita kwako, it's either kwa mawazo, it's either kwenye studio yako, ama it's either kwa chochote kile.
Sure.
Mi Marioo nimemuona kabla hajawa Marioo huyo, na alikuwa akisema kwamba bana brother Dully mi amenipa baraka zote, so umenielewa, which is good, so umenielewa eh.
Nimekaa naye, nimeishi naye kwa
Yeah.
Kuna wasanii kibao sana wamepita mikononi mwako na wewe ulikuwa na studio yako ambacho ni kitu kikubwa sana.
nayo mpaka leo.
So umenielewa?
4.12.
Hub Records Studio 4.12.
Imetengeneza hit song nyingi, by the way. We gotta give a shout out to wewe.
Thanks.
Mimi naona wasanii wanapita kwako na wanakuwa wasanii wakubwa. So it means wanapata blessing, mentorship nzuri sana.
Yeah.
Lakini Na nimekuwa nikijiuliza labda Blaza Dully yeye amekuwa siku zote ni mtu wa kuwa blessed tu wasanii wanaondoka. Haujawahi kufikiria siku labda uwe na wasanii wako? Unaona kama sasa hivi kila msanii anatamani kuwa na wasanii wake.
Katika maisha sio kila mtu alibahatika kuwa. Unajua juzi nilimsikia yule chief nani Godlove anasema kwamba sisi wenye group O kazi yetu kama daraja vile, yani kuwafanyia
Good love.
Kwa lift up.
watu kuwanyanyua na kwenda ya. Kwa hiyo imekuwa hivyo. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu amempa baraka zake. Pengine mimi napata riski mpaka sasa hivi naweza kuendelea kuishi maisha haya naishi ni kwa sababu ya kuwanyanyua watu. Lakini ningeamua kuwa niwe na ile kumiliki watu kuwa nao. Kwa mfano Alikiba ningekuwa naye kama msanii wangu, Diamond ningekuwa naye kama msanii wangu, sijui Mr Blue, wale wote ambao wamepita kwangu kina Nandy. Pengine ningekuwa na roho ya kuwanyanyasa, ningekuwa, lakini nimewasaidia na kuwaambia waende. Ndio riziki yangu hapo inapatikana pengine. Kwa hiyo sio kila mtu ana hiyo nguvu au ana mawazo hayo na ana uwezo wa kumiliki msanii.
Okay.
Wasanii wengi sana wanamiliki wasanii na wanashindwa.
Yeah.
Tunawaona kwenye mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo tusijaribu yani mimi sipendi kujaribu kuiga kitu anachokifanya mtu mwingine. Kama mtu amebarikiwa kufanya kitu fulani, basi amebarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mimi nitafanya kile ambacho Mungu yeye amenibariki. Mimi Mwenyezi Mungu amenibariki kutoa kuwasaidia watu na kufanikisha. Kama hivyo, unaona Alikiba nimemsaidia,
Yeah.
Yeah.
amefanikisha. Juzi tumefanya collab kubwa na ngoma imefanya vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Nice.
Mimi napata huko, yani napitia huko.
Kitu gani ambacho wewe ulivyoona kwa wasanii ambao pia wanaanzisha lebo na wasanii wengine unakuta wanatoka kwenye hizo lebo zao as a brother, kwa mbalimbali tu
Do you
Yani huyu maswali yake ni ya uchokozi.
ukiwa unawacheki,
Yani unajua huyu kweli, huyu entertainer huyu.
unahisi kitu gani ambacho wanafanya? Jamani, what? Tunataka kupata No, no, no.
Huyu ni kweli entertainer. Yani wewe maswali yako unataka unigombanishe na watu.
Hapana, umekuwepo kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Ndio maana nimesema as a brother.
Yes.
Umekuwepo hapo muda mrefu na unaona kabisa wasanii wengine wanafanya muziki na wanafungua lebo zao pia.
Yeah. Yeah.
Na mwisho wa siku unakuta kuna lebo nyingine ambazo hazifanyi vizuri kabisa. Sasa unahisi ni yani kitu gani ambacho wao wana lack labda pale?
Ndo alichosema pale mdogo wangu kwamba kwa nini bro, unajua kila kitu unajaribu unaweza ukawa mimi nafanya biashara, lakini biashara yangu siwezi kufanya biashara ya kufungua labda nani maduka au kufanya sijui vitu gani. Yani biashara yangu sio mimi, biashara yangu nimejiwekea ni muziki. Maisha yangu ni muziki, music is my life. Kwa hiyo kama muziki ndo maisha yangu, nitawekeza kwenye muziki. Mtu mwingine yupo kwenye muziki lakini atatamani kufanya kitu ambacho wewe unakifanya, wakati yeye hajabarikiwa kufanya, sio kitu chake.
Sio kitu chake.
Ndio unakuta anataka na yeye kufanya vyote, anaweza kufanya bwana, wewe ukafanya ukatoka hapa ukatangaza kipindi chako cha entertainment, sawa, pengine ukawa unaingia na hiyo wig yako, wigi yako imekupendeza, na mtoto mwingine wa kike atataka kukuiga wewe hivyo hivyo, kwa sababu anafanya kipindi cha entertainment, atataka kuingia na yeye hivyo ulivyovaa wewe, kumbe yeye atavaa atopendeza kama ulivyopendeza wewe. Umesha, ndio iko hivyo kwenye muziki.
Yeah.
Yani fulani mkubwa ana gari zuri, nitanunua gari kama lile.
Yeah.
Fulani mkubwa ana nyumba nzuri, nitajenga nyumba kama ile. Lakini fulani mkubwa ana wasanii, na mimi nataka niwe na wasanii. Ile ndio mbaya sasa.
Oh. All right.
Asa Dully,
Kwa sababu kila msanii anapenda kuendelea. Unapokuwa na msanii, unapokuwa na wasanii wengine, pengine unaweza ukawanyima nafasi wale wengine kwenda. Wewe sababu bado unataka pia kutoboa ufanye, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana.
Kuonekana, yeah.
Kumiliki wasanii kiukweli ni kitu kigumu sana.
Oh yeah? Hivi Dully, do you think unapata respect yenyewe kwa watu ambao umewasaidia?
Of course me respect lazima, kwa sababu mimi mwenyewe ananiona yenyewe niko vizuri. Kwa hiyo mtu atakapomuona kuna msanii kama ukiona na mawazo hapo anaweza kuwa na sina mawazo, I live in a good life.
Leo nataka ushuhudie kipaji live. Unajua unakisikiaga sikiaga. Nataka ukiona kichapa ngoma yake live hapa, afu utampa mashavu yake, afu utajua kama kuna uwezekano kati ya collab yoyote Dully.
Huyu mimi napenda wimbo wake.
Oh yeah?
Kama mazombi.
DJ anaitwa DJ nani wewe?
Nakubali.
DJ wako?
D Square Fundi.
DJ Square Fundi.
D Square Fundi. Yeah.
Kwa
Disco Fundi.
Square Fundi, you ready?
fundi.
You ready? Okay, ladies and gentlemen, it's a live show right now on your radio kupitia Gen Talk ya 92.5 Mjini FM. Kama ndo kwanza umetupianga radio yako. Kama uko YouTube, just check Mjini FM. This is how we do it.
Bana.
Dogo Sajenti, tunasikika almost. Tunaondoka. Tuondoke kama ambavyo tunaondoka. Hii hapa ni Gen Talk kupitia 92.5 Mjini FM.
T
A
Asante.
U T
Hey.
A
T.
T
Oh no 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 no. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Oh no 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 no. Maanishi kwamba tugombane, kuna muda nachukiaga, nikitoka leta watu ndani, mi namnyamaziaga. Mapenzi gani kutwa tutanane.
We
T.
We
Uende kama mwisho wa penzi langu, alishaumiza moyo wangu, na kama mateso napanga Mungu, nitulize akili yangu, uende kama mwisho wa penzi langu. D
A. Anaitwa Dogo Sajenti kupitia Mjini FM 92.5
U T.
.5.
Gen Talk we live.
Haimaanishi kwamba tugombane, kuna muda nachukiaga. Mapenzi gani kutwa tutukanane, mingi kwa kweli naumia. D
D A. It's live.
U T.
Singeli inachapwa live kupitia Gen Talk. Tuko na Dogo Sajenti. Hivyo ndio ambavyo tunaondoka.
Haimaanishi kwamba tugombane, kuna muda nachukiaga.
A M D D O.
D D
I hope tuko sawa, si ndio? Tumedondoka vizuri sana sana sana.
No, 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 hayuko sawa.
D.
No, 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 usimuongopee.
DJ anataka kuzungumza na DJ.
Huyu mnamtesa, aisikii beat yake vizuri.
Kule DJ anaweka vitu sawa, lakini I hope tuko sawa tulichokifanya hapa, hata kama ni kwa udogo. I do believe watu wamesikia na wamefeel test ya kile ambacho amekisema.
Tumesikia kweli. Hapo umenyoosha hapo.
Simeshaelewa?
Hapo umenyoosha.
Lakini yes, tutapata session nyingine live, tutapiga naye vizuri na kila kitu kitakuwa vizuri.
Hapo umenyoosha sana. Hapo umenyoosha basi inatosha.
Yeah. Yeah, iko hivyo.
Hapo.
I hope
Lakini nilijua labda mna nini mtoto wa watu.
No. No. Kwa sababu ya DJ kwenye kuseti mambo yake huko na instruments iko vizuri sana.
Yaani umeshanyoosha, umetisha sana.
So far umeona the way ambavyo ameweza kuperform na kufanya vitu kama hivyo. Chochote kile ambacho unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakusikiliza.
Mashabiki zangu labda niwaambie wanaosapoti mziki mzuri wazidi kunisapoti na kae mkawa tayari wa kusikiza ngoma kali.
Mazombi nafanya vizuri sana sasa hivi unajua.
Yeah, nafanya vizuri ndio, lakini wajitayarishe, yani sio hata niwaambie kwa feeling gani.
Tunakuja na kitu gani?
Yani wakae tayari kwa ngoma kali tu.
Kolabo, EP inakuja au featuring?
No, hamna. Sio ipigwa wala yani ni nyimbo tu.
Kuna mabomu.
Yeah. Tuna force hivyo hiyo.
Oh yeah?
Yeah.
Nakubali, nakubali.
Tusatishe sana.
Nitaongea na nani? Nitaongea na Wanaman.
Yeah.
Chino.
Chino.
Na Chino, ehe. Tufanye kitu kimoja, mimi wewe na Chino, kwa sababu tuna wimbo unatoka.
Yeah.
Asante.
Yeah.
Tumefanya mimi hapa Misso Misondo pamoja na Chino.
Yeah, nimesikia.
Umeusikia wimbo wetu eh?
Yeah.
Kwa hiyo bado mimi wewe na Chino.
Sasa nakubali.
Amen.
Sasa na hiyo kitu bro, kwa heshima kubwa, kwa sababu umeisema hapa, tutaomba ikitoka, tunaomba
Shukrani sana.
Uje izinduliwe.
ucho tu bless hapa,
Inshallah.
Yeah.
tuje tu release hapa, official release
Inshallah khair.
Possible.
Dully Sykes featuring ama Dully Sykes x Chino x Dogo Sajenti.
Dully Sykes featuring Chino
Sawa, tumekubali,
Dogo Sergeant.
and Sergeant.
limeisha hilo.
Sergeant, how do you feel mwanangu? Unajisikiaje legend kama kwenye game la Bongo Flava amegusia wewe kufanya naye ngoma?
Yeah. Najisikia furaha sana brother. Da, shukrani sana.
Ya pamoja sana.
Mpe maua yake kipindi ambacho unamsikia na vitu kama hivyo, labda ulikuwa unatamani kuona naye.
Yeah, brother mimi namkubali sana brother.
Shukran.
Mmoja kati ya ngoma zake.
Shukran.
Yeah. Mimi kusema kweli muziki sio nakwambia muda mwingi
Inakupiga chenga.
Hawa watoto sababu anaita mi brother kati mi baba yake.
studio yani.
Sio rahisi sana kukumbuka.
Muziki nakumbuka lakini si unajua lazima
Nakubali na.
Una miaka mingapi?
kusahau. Yeah,
Miaka mingapi?
basi.
Amesema basi. Yaani kwamba amekubali, amesema basi.
Una miaka mingapi?
Sawa bwana bro.
Mjibu mkubwa, una miaka mingapi?
Miaka mingapi?
Oh, bro,
Eh?
Una miaka mingapi?
baba.
Sawa faza.
Una miaka mingapi?
Yeah.
Eh? Hamna, mimi mdogo sana faza.
Miaka mingapi?
Miaka mingapi? Babako anakuuliza hapo.
Jamani.
Umefika miaka 20?
Ah, mbona hivyo?
Umefika miaka 20?
Yeah, miaka 20 nimefika.
21?
Yeah, 21. 21.
21 bado.
Yeah.
Jamaa.
21 sina hapo.
Eh?
21 hapo karibu.
Na Dogo Sajent sasa hivi vipi ana?
Wewe asemi miaka yake.
Ah, mbona naomba kuja kwangu, mwache mtoto. Mwache mtoto.
Hivi Sajent,
Anaenda kama baba hapo sasa unajua. Dully anaenda kama baba.
Kama baba.
Mtoto wako wa kwanza miaka yake sawa na huyu.
Nakubali.
Sajent, umeingia kwenye game, kuna vitu vingi sana vinaendelea sasa hivi. Sasa hivi labda utoka katika situation labda ya kuwa katika mahusiano au upo katika mahusiano sasa hivi?
Ah, no, mimi mahusiano si
Bado jamani.
Sema
Tunamuonea
na kitu mdogo wangu.
Mwacheni aimbe kwanza.
Mahusiano. Mahusiano.
Watanimaliza.
Eh, mwanangu.
Mwacheni aimbe Tunamdai.
Sawa, nakubali. Na mahusiano achana nayo, itakupotezea muda. Kaa studio, rekodi ngoma, weka akili yako kwenye muziki. Unamuona pale brother yule aliinvesti kwenye kurekebisha na kuweka sawa muziki wa Bongo Flava mpaka leo hii ana heshima kubwa. Ndio maana mpaka leo hii msanii yote yule ambaye anatoka ama wanaona kwamba wenyewe kabisa mtu ambaye anapaswa kupewa heshima ya muziki wa Bongo Flava wanamtaja kama Dully Sykes. Kwa wewe kuna wakubwa wako kama kina Dulla Makabila, umeelewa? Kuna wakubwa wako kama kina Sholo Mwamba, umeelewa?
Mimi nimependa umejibu vizuri kwa Dula.
Kuna wakubwa zao kama kina Manfongo. Kwa hiyo wewe sasa unachotakiwa ni kushape.
Bwana Mfalme, mbona umemsahau kumtaja?
Yeah.
Mfalme
Mwanzilishi wa Singeli.
Msaga Sumu.
Msaga Sumu.
Msaga Sumu, legend kabisa. Kwa hiyo wewe ukiweka nguvu yako kwenye muziki, so na wewe utakuwa na legacy yako kama vile ambavyo unaona sasa hivi Dully Sykes alikuja akafanya kwake, wamekuja kina Diamond wanafanya kwao, kina Alikiba. Kwa hiyo na wewe kina Msaga Sumu wako pale na wewe unakuja kukaa hapa chini. So inapendeza zaidi.
Kwa jinsi ambavyo umeanza Singeli na vitu kama hivyo, unaiona wapi miaka 5 ijayo muziki wa Singeli?
Ah, miaka 5 mimi naionelea mbali sana. Yeah, kwa sababu si wasanii wenyewe tunapambana na hivyo hivyo, mabrother zetu wa Bongo Flava hawatupigi. Ya tukililia tukolabo. Cha kama hivyo brother hapo kashani bless kama hivyo naenda kuvimba tu mtaani.
Alafu nikwambie kitu kimoja kwenye maisha ya muziki, ukimwomba Mungu ufike sehemu, unafika sehemu vile Mungu vile unavyotaka, kwa sababu Mungu unachomuomba ndio hicho anachokupa. Mimi hamna kitu ambacho nilikuwa napenda nikiwa mdogo kama kuwa star. Kabla sijajua muziki kama una hela, nilikuwa nataka niwe superstar tu. Lakini nilimwomba Mwenyezi Mungu nifike na superstar miaka mingi, kwa sababu maisha ya kuwa superstar ni maisha mazuri sana, sikuwahi kuyaona na sitaki kuyapoteza. Sasa hivi mimi superstar mwaka wa 26.
Can you imagine?
Mwaka wa 26.
In the game.
Bado nafanya kazi vizuri na kazi nafanya vizuri. Nafikiri ni msanii peke yangu nilibakia miaka 26 nafanya vizuri bado.
Very true.
Yeah, kwa hiyo mimi nakuombea Mungu wewe hapa ulipo uendelee kumuomba Mwenyezi Mungu sana na utafika miaka zaidi ya kwangu katika tasnia na utafanya vizuri. Na maendeleo makubwa sana.
Amen.
Amen.
What a blessing.